Mbali na Nyumbani, kimeandikwa na Adam Shafi. Utangulizi. Ni jambo la ajabu sana mtu kukaa kitako akaanza kuandika mambo yaliyomtokea miaka 49 iliyopita. Kwa wale wanaoandika historia, hilo ni jambo la kawaida. Ndiyo fani yenyewe hasa, kuandika yale yaliyotendeka au matukio yaliyotokea zamani. Ninachoandika mimi siyo historia kwa maana ya mambo ya kale, bali ni historia inayohusu hekaya ya safari ndefu ya kutoka Zanzibar hadi Cairo mwaka 1960. Safari ambayo kwa kawaida isingelichukua zaidi ya mwezi mmoja kwa meli. Lakini safari yangu ilichukua mwaka mzima, nikienda na kurudi kama mtu aliyepotea njia. Hakujua atokako wala aendako. Jambo moja litakalonipa tabu wakati wa kuiandika hekaya hii ni ukosefu wa kumbukumbu zozote. Nilipita kwingi, nilifanya mengi, nilijuana na watu wengi, lakini sina kumbukumbu ya maandishi kwa yote hayo. Nilijaribu kuweka kitabu cha kumbukumbu wakati nikiwa safarini. Kitabu chenyewe kilikuwa ni karatasi tu nilizokusanya pamoja ndani ya jalada bovubovu, lakini hata sijui karatasi hizo zilipotelea wapi, wakati bado nimo safarini nikikumbana na visa na masaibu mengi. Lakini bado nayakumbuka mengi, ijapokuwa yatakayonipa tabu ni majina sahihi ya baadhi ya watu, siku na tarehe. Wakati huo nilikuwa kijana mdogo. Nilikuwa na umri wa miaka 20 tu, na katika umri huo kumbukumbu zilikuwa bado zinaweza kukaa vizuri kichwani, zikaganda humo kwa muda mrefu sana. Na ndiyo maana baadhi ya mambo bado nayaona mbele ya macho yangu kama kwamba yalitokea jana tu. Sikuwa na nia ya kuiandika hekaya hii, lakini wenzangu niliokuwa nao pamoja safarini, hasa Abdalla Juma Bulushi, yeye huitwa hivyo kwa umaarufu wake. Kila tulipokutana alikuwa akinikera. Kwa nini huandiki? Kwa nini huandiki? Leo nimeamua kukaa chini na kuandika. Baada ya kuandika vitabu 4 vya riwaya, hekaya hii si riwaya, lakini nimeandika kwa mtindo kama ule wa uandishi wa riwaya. Tofauti ya hekaya hii na riwaya ni kwamba katika riwaya mara nyingi visa, matukio na taswira zake ni vya kubuni tu. Wahusika huumbwa na kuumbuliwa na mwandishi kama apendavyo yeye mwenyewe. Matukio mengi yaliyomo katika hekaya hii ni ya kweli na wahusika wengi ni watu halisi. Wengi bado wanaishi mpaka leo, wengine wameshakufa. Wale waliokwisha kufa, Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amen. Hata kama hekaya hii si riwaya, nimeandika ili nayo pia iwe ni mchango wangu katika kuikuza fasihi ya Kiswahili. Kwa hivyo nitaiandika kwa kutumia mbwembwe zile zile za uandishi wa fasihi, nikitilia maanani kanuni na taratibu za uandishi wa ufasihi. Wakati nikiwa katika safari yangu hii, nilikirimiwa na wengi, nilifadhiliwa na wengi, nilifanyiwa hisani na watu wengi. Wengine bado nayakumbuka majina yao, wengine majina yao nimeyasahau. Kule kuyasahau kwangu majina yao si kwa sababu ya utovu wa fadhila, la, ni kwa sababu ya wakati mrefu uliopita. Ni muda mrefu sana. Mengi yamenitokea katika maisha yangu tokea wakati huo mpaka hivi sasa, na kwa hivyo si rahisi kukumbuka kila kitu. Lakini miongoni mwao hao ninaowakumbuka na ambao ni lazima nitoe shukrani zangu nyingi kwao ni mzee wangu Bwana Amada Saidi aliyenisabilia nyumba yake kwa kula na kulala. Mwingine ni Adam Mwananjuki ambaye alinikaribisha katika chumba chake. Sote tukawa tunalala humo kwa shida na dhiki. Wote hao ilikuwa hapo Mombasa, Kenya. Marehemu Saidi wa Mwinyi, marehemu Bakari Ali na Bwana Saidi Hamza walionipokea na kunitunza huko Bungoma, Kenya.
Saidi Manyile aliyenikaribisha kwake siku ya kwanza ya kuwasili kwangu Eldoret, Kenya. Mzee Ngazi aliyeniruhusu kula kwake wakati wowote ule niliposhikwa na njaa nikiwa hapo hapo Eldoret. Na hasa mke wangu, Bibi Siti, aliyenipenda kama mama yangu mzazi kwa muda wote nilioishi Eldoret. Maalim Idi na wenzake walionipokea na kunitunza vizuri kule Bagembe, Jinja, Uganda. Alhaj Suleiman Manoti aliyeniweka kwake kama mwanawe huko Kibuli, Kampala, Uganda. Na Bwana Muhaji Msuo, mwenyeji wangu nilipopita mara ya pili Kampala, Uganda. Alafu natoa shukrani zangu vile vile kwa mzee wangu Mshangama wa Beja aliyenipa shilingi 300 wakati nimezongwa na matatizo mengi nilipokuwa hapo Kampala. Yeye alikuwa akifanya kazi Lake Victoria Hotel hapo Entebbe. Alinipa pesa hizo baada ya kuombwa na baba yangu anipe. Wa mwisho ni Ali Sultan Isa aliyenipokea na kunitunza kama ndugu yake nilipofika Cairo, Misri. Katika safari yangu hiyo si kama nilikutana na watu wema tu walionikirimu na kunifadhili, na wabaya pia nilikutana nao, wezi, wahuni, majambazi, makatili. Lakini hao na tuwaache hivyo hivyo. Kama wangali hai mpaka hii leo, basi wengi Mungu atakuwa amewaahidi. Alafu nilipambana na mkono wa serikali. Hapo ndipo nilipojua kwamba serikali kweli kali. Ilinitia misukosuko ya kila namna mpaka mwenyewe nikashika adabu yangu. Mwisho ni mwenzangu tuliokuwa pamoja katika safari hii. Wakati wote wa safari yetu tulipendana, tulisaidiana, tulivumiliana na mapenzi yetu bado yanaendelea mpaka hii leo. Hao ni Abdallah Juma Bulushi na Shaban Salim. Wakati wa safari yangu hii kuna watu muhimu katika maisha yangu ambao niliwakosea sana. Hao ni baba yangu Bwana Shafi Adam na mama yangu Bibi Riziki binti Mbae. Niliondoka nyumbani bila ya kuwaaga, niliwaacha roho juu juu, hawakujua nilipo, wakinisaka kila pembe. Hawakujua kama nilikuwa hai au nimekufa. Mama yangu alikuwa akinihadithia ilivyokuwa. Aliniambia kwamba kila ilipofika wakati wa kula, baba alikuwa akikaa mezani, chakula tayari, lakini alipowaangalia watoto wake waliomzunguka pale kwenye meza ya chakula, akaona mimi sipo miongoni mwao, basi alikuwa akimiminikwa na machozi. Alikiacha chakula na kwenda kujifungia chumbani akilia. Sikujua kwamba baba yangu alikuwa akinipenda kiasi hicho. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amen. Adam Shafi, Dar es Salaam, Juni 2009.